Mtazamaji, wakati weekend ya michuano ya kimataifa ikiwa imetamatika juma lililopita, tunazungumzia siku ya Jumapili, ndio rasmi weekend ya michuano ama michezo ya kimataifa ilikuwa imetamatika. Wawakilishi pekee wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa walikuwa ni Simba na Yanga. Siku ya Jumamosi, Young Africans wao walicheza mchezo wao kwenye uwanja wa Amani Complex pale Zanzibar na wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 6-0. Ukijumlisha goli 1-0 walilopata Ethiopia, wakawa wamefuzu kwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa jumla ya ushindi wa magoli 7. Lakini siku ya Jumapili kwa maana tarehe 22, Simba Sports Club, wawakilishi wengine hawa wa Tanzania kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, wao walikuwepo kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa wakiwakaribisha Al Ahli Tripoli kutoka Libya, mchezo ambao dakika 90 za mwamuzi zilimalizika, hata na zile za fidia nazo pia zilitamatika, Simba Sports wakiwa wameibuka na ushindi. Sio ushindi tu, bali ulikuwa ushindi mnono, ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya timu nzuri sana ya Al Ahli Tripoli, wakiwa wanaongozwa na mshambuliaji ambaye alitajwa sana na vichwa vya habari, Mabululu, raia wa Angola, ambaye kiukweli kiwango chake ni kizuri, lakini pia ni mshambuliaji tishio. Alitangulia wao kuwapa Al Ahly goli la kwanza, lakini baadaye Simba akasawazisha kupitia kwa Kibu Denis kabla ya goli la Christian Ateba na Edwin Balua akaja kutamatisha ama kumalizia kabisa ushindi na wakawa wamefuzu moja kwa moja. Kwa mpaka sasa tunavyozungumza, Tanzania timu mbili kwa maana Young Africans upande wa ligi ya mabingwa wao wamefuzu moja kwa moja kwenda hatua ya makundi. Hata Simba Sports Club nao pia wamefuzu hatua ya makundi ya michuano ya kombe la shirikisho. Hao ndio wawakilishi pekee waliosalia kwa upande wa Tanzania kwa michuano ya kimataifa baada ya awali Azam FC pamoja na Coastal Union kuiaga mashindano mapema. Lakini nataka kuzungumza kuhusu namna wachambuzi walivyoichambua hii michezo, engo walizozipita. Tumewasikiliza na tumesoma namna tofauti tofauti. Mimi niko na Mikoi Kisugu hapa ambaye ni shabiki lakini ni mwanachama nguli wa Simba Sports Club. Kisugu, habari za wakati huu? Vipi hali? Lakini tuambie, umeutazama mchezo wenu wa kombe la shirikisho dhidi ya timu nzuri sana ya Al Ahli Tripoli, mchezo uliofanyika kwenye uwanja wa El Paso na mkafanikiwa kuibuka na ushindi mzuri sana wa magoli 3. Sehemu mnayotaka tupitishe ni mjadala ambao umeibuka kwenye mitandao, namna wachambuzi wa soka la Tanzania wanavyokwenda. Wewe unasoma na unasikiliza pia. Mimi nataka tushare experience na mtazamaji akusikie wewe kama Kisugu.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama, niko na afya njema. Lakini mimi kama Kisugu mara nyingi huwa naogopa sana kuingia kwenye mijadala ya wachambuzi wa Tanzania kwa sababu mimi naamini kwamba uchambuzi ni taaluma sana ambayo mtu anaweza kukaa kwenda kuchambua kitu ambacho watu waelewe. Lakini nafikiri kwamba Watanzania tumetoka katika hiyo taaluma, baadhi yao wameingia kwenye huo ushabiki kwa sababu
Yani wamehama kutoka kwenye uchambuzi.
Kwenye uchambuzi watu wamekwenda kwenye ushabiki, kwa sababu kama utafuatilia kuna muda mwingine unaweza kusikia kichefuchefu kusikiliza, unasema huyu kweli mchambuzi? Huyu kweli ana taaluma hiki ambacho anachokizungumzia? Kwanza asili ya mchambuzi, sheria ya mchambuzi. Mchambuzi huhitajiki kwenda kuhukumu. Mchambuzi unatoa fikra ambayo itapeleka watu kuingia kwenye mjadala. Aidha fikra yako ikawa sahihi, ndio utakwenda katika alama sahihi ya uchambuzi. Mimi katika wachambuzi ambao niliwahi kuwasikia, kuna mchambuzi mmoja namheshimu sana, anaitwa Dr. Liki. Yule nimeanza kumfahamu miaka 90 anachambua mpira.
Bado yupo kwani?
Si umeelewa vizuri? Dr. Liki.
Bado yupo.
Naamini atakuwepo, sina taarifa zake sahihi lakini naamini yupo. Huyo ndo mchambuzi. Lakini hawa tuliokuwa nao sasa hivi siamini kama tukiita wachambuzi tutakuwa tunawatendea haki. Ili hawa tuwatendee haki, hawa tuwaite watabiri.
Yaani hawa wachambuzi wa mpira wa sasa.
Wewe unajua, ngoja nikwambie Kajenjere, wewe unasema wachambuzi hawa ni watabiri. Mchambuzi hawezi kuhukumu akasema mechi ya leo Simba anakwenda anafungwa. Mtabiri ndio anaweza kusema, kwa sababu inipokosea jambo kutokea atasema hapana, mimi nilikuwa katika upande wa nini? Wa utabiri. Maana yake mchambuzi ni mtu ambaye hatakiwi kubahatisha.
Sasa kwa faida ya
Juzi niachie mic, mimi si mwini, mbona unakuwa na haraka wewe? Au katika wale na wewe umo? Au wewe unaogopa? Kama unaogopa funga mic yako.
Mimi nataka kumzungumzia Hans Rafael, wewe unakimbiza mic unapeleka wapi? Sasa wewe katika akili yako na taaluma yako, wewe umesoma chuo. Hans Rafael unaweza kumuita mchambuzi? Hans Rafael sio mchambuzi. Hans Rafael ni mtabiri ambaye ameajiriwa katika kile kituo kwenda kuwagombanisha kati ya wasikilizaji, watazamaji wa Crown Media na wasikilizaji, yani kati ya wasikilizaji na Crown Media. Yule amekwenda kutengeneza ugomvi. Leo mchambuzi aende kuthibitisha eti kana kwamba ile penalty halali aliyakuwa mwenye mamlaka hajasema kwa nini penalty. Sio umeelewa vizuri? Yule ni mtabiri.
Hans Rafael.
Wako watu ambao unaweza kusema hawa wachambuzi kwa hapa heshima yao. Ila siku zote ule msemo unaosema kwenye safari ya mamba na kenge wamo, wanawaharibia wenzi wao waonekane wote wako kwenye chungu kimoja. Na niwasihi sana viongozi wa Crown, mimi nawaheshimu mno. Moja ya kuanzisha kile chombo kuhakikisha wanapeleka taarifa sahihi kwa wasikilizaji. Lakini akina Hans Rafael walichofanya wao ni kuleta kugombanisha kati ya watazamaji na wasikilizaji na redio ya Crown. Wewe umeniuliza, kaa kimya nisikilize mimi naongea ujue. Na hizi taarifa kama ukuzitoa usije tena mimi kunioji. Kwa hiyo unapotaka kwenda kuzungumzia wachambuzi, lazima tukae tukubaliane uchambuzi ni taaluma. Mchambuzi ni yule ambaye anaweza akaangalia timu. Kwanza mchambuzi, ili ukitaka kuwa mchambuzi, lazima uwe na asili ya kuwa mtu wa nini? Mtu wa analysis. Sio? Maana yake unapokwenda kuifanyia analysis timu pinzani, ukaifanyia analysis timu ya Simba, unaleta akili yako ya kiuchambuzi, unapeleka mfumo wako sahihi, unaona kwamba namna timu hii ya Al Ahli Tripoli na Simba wakitumia mfumo huu wanaweza kwenda kufaidika kwa namna moja au nyingine. Leo mchambuzi unahukumu unasema ile ilikuwa penalty ile. Wale jamaa kule itakuwa wameshinda goli 1-0. Hivi mchambuzi unaweza penalty ukaipeleka kwenye goli? 100%. Ndio mpira unavyotuambia hivi. Mchambuzi unakaa kwenye media tena kubwa Crown. Penalty ni goli kwa 99%. Kwa hiyo brother, mimi ukitaka kuniuliza masuala ya bwana, usiwape hadhi kubwa ya uchambuzi, wape hadhi kubwa ya nini? Ya utabiri. Ukisimama kwenye utabiri huko tutakwenda nao pamoja.
Sasa hiyo ni wote au baadhi yao? Kwa sababu
nimesema kwenye safari ya mamba na kenge wamo. Wako watu ambao mimi nawaheshimu kabisa kwenye football. Cha kwanza kabla ya kuingia kwenye uchambuzi ni watu ambao walikuwa wanacheza, mimi nawajua. Wengine wamecheza Kariakoo Lindi, wengine wamekwenda kucheza TP Mazembe, nawajua. Lazima niwape heshima yao. Lakini pia hawa ambao mimi nawajua na waamini kwa wachambuzi, wao ni sosi kuachia vijana wakipotoka hawaambii.
Sasa kwa sababu umelipata hili Kisugu na tayari umewataja hawa malegend ambao toka wanacheza mpira hatimaye wakaingia huku sasa kwenye uchambuzi. Sasa maana yake inabidi uwashauri waelekeze hawa vijana ambao wewe unawazungumzia kwa sasa.
Nimesema shida ya hawa vijana hawa ambao mimi nawaamini hawa ni wachambuzi sahihi ambao wameanza katika mpira wakapita katika elimu yao wakabaki leo kwenye uchambuzi. Wao wasomeshe hawa vijana. Shida hawa vijana kinachowasumbua ni fadhila. Na siku zote nasema mwanadamu mwenye akili timamu, angalia fadhila isikununue, fadhila kukununua mwisho anakuwa nini? Mtumwa. Lakini mwandishi, leo tuangalie Simba inacheza kesho na Azam.